J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Another time, karibu kwenye Sport Info. Mimi naitwa Babu Ali na pointi ya msingi kabla ya yote, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa JNR Mtita TV. Na tufuatilie kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja la JR Mtita TV. Tunapewa udhamini mkubwa sana na JSM Real Estate. Hawa ni wauzaji wa viwanja vya makazi na biashara. Baadaye nitakupa vizuri sana habari zao. Kesho ni mchezo wa NBC Premier League, Dar es Salaam Young Africans wakiwa wanarudi tena uwanjani kwenye dimba la CCM Kirumba pale Mwanza, na mchezo huu ni muhimu kwa sababu kumbukumbu zinaonyesha mchezo uliopita Dar es Salaam Young Africans waliacha alama tatu pale Highland Estate Mbeya dhidi ya Ihefu. Ihefu ambaye mara kadhaa tumeona kwenye misimu miwili akizuia ubabe wa Dar es Salaam Young Africans kuondoka na alama tatu. Zile unbeaten 49 zilifika kikomo pale Highland Estate Mbeya dhidi ya Ihefu, kama kawaida Yanga wakitangulia kwa bao la Yannick Bangala msimu uliopita, lakini Ihefu walisawazisha na kuweza kushinda mchezo huo. Ndivyo hivyo hivyo msimu huu bao la Zouzoua Pacome, lakini Ihefu walisawazisha wakaweka mambo sawa na wakaondoka na alama tatu kwenye uwanja wao wa nyumbani. Sasa mechi ya kesho itakuwa ya muhimu sana dhidi ya Geita Gold, na ndio maana Dar es Salaam Young Africans wanafanya maandalizi kwa ajili ya mchezo wa kesho kurudisha heshima na kuweza kupata alama tatu ambazo zitawafanya wakae kwenye nafasi nzuri kwenye NBC Premier League ambayo mpaka sasa hivi inaongozwa na Simba Sports Club akishinda mchezo wa jana dhidi ya Tanzania Prisons. Sasa kwenye press conference ya leo, mwalimu Miguel Gamondi amekiri kwamba ana wasiwasi na viwanja vya mikoani na vinachangia timu yake kutocheza vyema wakipoteza mchezo uliopita dhidi ya Ihefu, huku akiwatahadharisha waamuzi kutovumilia wachezaji ambao wanapoteza muda na kuharibu ladha ya mchezo. Gamondi anatoa kauli hiyo leo Oktoba 6, 2023 jijini Mwanza wakati akizungumzia maandalizi ya kikosi chake kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Geita Gold utakaopigwa kuanzia saa 10 jioni katika uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Anasema sio kwamba analalamikia uamuzi wa marefa kuiumiza timu yake, bali anataka uamuzi uulinde timu ambayo inacheza mpira zaidi kuliko kuchekelea na kulea baadhi ya wachezaji wa timu zinazoharibu ladha ya soka kwa matukio yasiyo kufurahisha uwanjani. Amesema mchezo uliopita ulikosa ladha mbele ya mashabiki baada ya wachezaji wa Ihefu kujilaza chini bila sababu zozote na kupoteza muda, huku waamuzi wakishindwa kuchukua hatua za uthubutu. Nikimnukuu mwalimu Miguel Gamondi anasema kwamba kiukweli nina hofu na uwanja, hatujafika kuuona, lakini tutakwenda baadaye jioni. Pia uamuzi wa waamuzi, kwani baadhi ya timu zinapoteza muda na kuharibu kabisa ladha ya mchezo, alisema mwalimu huyo Gamondi, na kuendelea kwamba kama ilivyokuwa mchezo uliopita ambapo tulishindwa kucheza tulivyozoea pale Taifa Benjamin Mkapa na Chamazi Azam Complex. Kwa hiyo nina wasiwasi na uwanja, lakini hatuogopi, japokuwa hatukuwa na position au umiliki wa mpira tuliozoea. Wachezaji wanahitaji kufikiria sana ili kuendana na uwanja na kucheza vizuri zaidi. Silalamiki, lakini waamuzi wanahitaji kuulinda mpira wetu, watu wafurahie, tulinde timu inahitaji kucheza mpira na sio kupoteza muda, alisema mwalimu Miguel Gamondi. Katika hatua nyingine, kocha huyo ametoa wasiwasi mashabiki wa timu hiyo na kuwataka wajiandae kufurahi kesho dhidi ya Geita Gold, kwani timu yake imejiandaa kucheza mpira mkubwa na wa kuvutia pamoja na kupata ushindi siku hiyo ya kesho dhidi ya Geita Gold. Yanga itakuwa ugenini ikiwa na kumbukumbu ya kupoteza bao 2-1 ugenini dhidi ya Ihefu. Gamondi amesema mchezo uliopita hawakufanya maandalizi vizuri kutokana na ufinyu wa muda, hali ya uwanja na wachezaji wa timu pinzani kupoteza muda, jambo ambalo amesema hatarajii lijirudie tena kwenye mchezo wa kesho. Mwargentina huyo amesema anajivunia kikosi ambacho kimesheheni wachezaji waliokomaa, wanaotambua majukumu na wanaotamani kupambana muda wote kuipa matokeo mazuri timu yao Dar es Salaam Young Africans. Anasema kwamba falsafa yangu ni kucheza mpira mzuri wa kuvutia, kuwafurahisha mashabiki. Tulipoteza mchezo uliopita, lakini tunajipanga, Tunahitaji kushinda kesho ili kurudi kwenye njia yetu. Mchezo uliopita kiukweli hatukujiandaa vizuri kutokana pia na safari na hatukutegemea mchezo mgumu kiasi kile, lakini tunahitaji kuonyesha uwezo wetu na jitihada siku ya kesho. Kesho tunahitaji kuonyesha mchezo bora ili kuwapa furaha mashabiki ambao walionyesha kusikitishwa na matokeo na wamekuwa wakisapoti timu yao muda wote. Kwa hiyo kesho tunahitaji kufanya kila kinachowezekana kuhakikisha tunapata pointi tatu muhimu kulingana na tulichokifanya wiki hii. Hatujapata muda wa kupumzika, lakini nina furaha, nina habari kuwa na kundi la wachezaji waelewa wenye ubora mkubwa ambao muda wote wanajitolea kupambana. Tumepoteza mchezo na tunajifunza, ninaamini tutahimili hili na kusonga mbele zaidi. Sasa mwalimu Gamondi aliongozana na kipa Abu Twalibu Msheri, yeye amesema baada ya kupoteza mchezo dhidi ya Ihefu wachezaji wamezungumza, hivyo hawana sababu nyingine zaidi ya kushinda na kuwapa furaha mashabiki wao. Nikimnukuu kwa ufupi sana, Abu Twalibu Msheri anasema kwamba kama wachezaji tunazingatia kile ambacho kocha ametuambia, kwa sababu yeye ndiye anayeona kiufundi na kujua nini tunapaswa kukifanya, alisema Abu Twalibu Msheri. Unadhani mchezo wa kesho dhidi ya Geita Gold, kwa hiki ambacho amekizungumza mwalimu Gamondi, viwanja vimekuwa si marafiki sana na timu yake, lakini pia tukiangalia kwa upande wa uamuzi ndio kitu ambacho amekuwa kikilalamikia. Itakuwa ni simple kupata matokeo kama vile ambavyo anasema amejifunza kutokana na mchezo uliopita. Lakini pia una ushauri gani kwa Dar es Salaam Young Africans kutokana na mpira unaocheza, matokeo ambayo wanapata na tukilinganisha na viwanja vya mikoani? Komenti yako itakuwa ya msingi sana, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa JNR Mtita TV, na tufuatilie kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa na JSM Real Estate, wauzaji wa viwanja vya makazi na biashara, wana miradi sehemu mbalimbali Kigamboni pamoja na Vikindu kule Mkuranga. Kigamboni wana mradi Kizaulole, leo hii unauziwa kiwanja pale kwa bei nafuu kabisa, square mita moja kwa shilingi 35,000 za Kitanzania. Lakini pia Kigamboni wana mradi Mwasonga, wanauza square mita moja kiwanja kwa shilingi 10,000 za Kitanzania. Lakini pia Kigamboni Cheka square mita moja JSM Real Estate wanauza kwa shilingi 20,000 za Kitanzania. Kwa wale ambao wanahitaji viwanja pande za Vikindu Mkuranga, leo hii JSM Real Estate wanakuuzia bei sawa na bure kwa shilingi 5,000 za Kitanzania kwa square mita moja. Tembelea leo ofisini kwao pale Madam Kesh Ungindoni, na kama unatokea feri Kigamboni, panda gari za Tuangoma au Kibada, shuka kituo kinaitwa Madam Kesh Ungindoni, mkono wa kushoto, bango kubwa kabisa linajieleza, ndipo ambapo zilipo ofisi za JSM Real Estate, na wao siku zote wanakuambia miliki kiwanja. Kupitia mitandao ya kijamii wanapatikana kwa jina moja la JSM_real_estate. JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, siku ya mita moja kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga siku ya mita moja kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka siku ya mita moja kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga siku ya mita moja kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.